Naanza eh? Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Hapa Surat An-Naziat, Surat An-Naziat, sura hii na kama sura nyingi zinazofuatia, na sura ilikuja kabla amma ilikuwa wal mursalati. Sura hizi zote zenye kuanza kwa wao fatha wa, hizi wao fatha ni viapo. Mwenyezi Mungu anaapa aliposema wal mursalati urfa, anaapa Mwenyezi Mungu kwa zile zinazotumwa kwa upole. Hatupo katika kuelezea aya hii, lakini unapoona hapo wanaziati gharqa na inafuatia wanashitati nashta, kila penye wao fatha wa ni viapo, na viapo tutavikuta vingi huko mbele. Walfajr wa layali ashr wallayli idha yaghsha wassamai wattariq والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. Hizi zote zenye wao fatha wa ni viapo Mwenyezi Mungu anaapa, kama ilivyokuwa la uqsimu ni kiapo, la uqsimu bihadha albalad, fala uqsimu bimawaqi'i an-nujum, fala la uqsimu biyawm alqiyama, ni aina pia nyingine ya kiapo. Kadhalika hichi ni kiapo, na kiapo kingine fa rabbika, anaapa mtu Mwenyezi Mungu kwa jina kwa Mola wako ya Muhammad, anamwambia Muhammad. Kwa hivyo leo tutazame hichi kiapo, Mwenyezi Mungu anaapa kwa kusema wanaziati gharqa, na wa kiapo kwa kitu gani? Kwa vitu anavyoviapia Allah hina hapa ni vitu ambavyo alivyoviumba. Sisi haramu kwetu sisi kuapa kwa kutumia kitu chochote katika viumbe, ila tuape kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wallahi sisi kiapo chetu kumweka Allah ndiyo shahidi katika jambo utaka kusema, na usiseme ila la haki. Maanake umemtia Mwenyezi Mungu katika nini? Katika mazungumzo yako kwa kiapo. Umemtia yeye ndio shahidi kwako wewe. Na kwa hivyo unapokuwa kiapo chako, bila shaka kiapo hakiletwi ila kwa kile kitu chenye kuapiwa, kile kiwe ni kizito, kinahitajia kiapo. Kwa hivyo msikae mkaapa hapo ovyo, tunakatazwa kuapa ovyo ovyo. Wahfadhu aymanakum, wahfadhu aymanakum, hifadhini viapo vyenu. Kuna iman na aiman alyamin, yani kiapo. Wahfadhu aymanakum, zihifadhini nini viapo vyenu, msivitoe ovyo ovyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa anatumia vitu alivyoviumba. Kwa nini? Kwa sababu wallahu a'lam, ni kwamba anataka kutuonesha hivi vitu ninavyoviapia, hivi ninavyovitumia katika kiapo changu, kabla sijataja kitu gani hicho muhimu chenye sababu ya kiapo, na kuonesheni namna hivi vitu nilivyoviumba vina umuhimu kwenu. Zingatieni umuhimu wa vitu hivi ninavyovitumia katika viapo, zingatieni. Washamsi, na hapa kwa jua, wadhuhaha, na nawapa na kwa nini na mwangaza wake unaunganisha ulimwengu mzima. Washamsi wadhuhaha. Bila shaka katika kiapo hichi Mwenyezi Mungu anatuvuta katika kutafakar namna gani ili jua lilikuwa ni muhimu kwetu. Jua ni asasul haya, maisha yote lazima ipatikane jua, bila jua hakuna maisha. Sikwambii na sababu nyingine umuhimu za jua ni mwangaza wake, dhuhaha, na mchana wake na jua na mwangaza wake, sivyo? Kwa hivyo hapa kiapo kama kwamba anatuambia tazameni vitu muhimu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu ajapia kwa jina lake mwenyewe nafsi yake, au ataapa kwa vitu ambavyo wewe muhimu kwako, ili anakutanabahisha, tazama vitu hivi muhimu, neema yangu juu yako ya binadamu nilivyokupa. Hapa kiapo wanaziati gharqa, wamesema hapa na hapa kwa wale malaika yanzau annaziati, wenye kuvuta, wanapotoa, wenye kukomoa roho za makafiri. Wanaziati gharqa, yaghriqu, maana nini? Hadha rajul yaghriqu, unasema nini? Huyu mtu anazama, anakwenda deep katika bahari, huyu anazama, hajui kuogelea. Yaghriq, mata gharqan, Amekufa nini katika bahari, hajui kuoga, eh? Sawa sawa, amekufa maji. Gharqa yaghriqu. Kwa hivyo algharq, safina taghriqu, chombo kinazama. Tayib, mkhasini kuzama hapa na naziati na gharqa, wanasema wanaziati, wale malaika allati tanzi'u nini arwah alkuffar biquwa, wanazitoa roho za makafiri kwa nguvu. Na kutoa kitu kwa nguvu lazima taghriq, unakwenda ndani katika nafsi ya mtu kuivuta, au sio bwana? Na mara nyingi tunapozungumza jambo hili wanatoa mfano. Zamani unapoletewa sasa kombe la halua, na wewe unataka kukata kata ukubwa, basi kuletewa pale, ukipeleka vidole juu tu utaondoka na mafuta tu, utarushwa, basi uondoke patupu. Lakini mwenye kutaka kukata pande anafanya nini? Na kopo lake kaliweka nyuma katika hitma, anafanya nini? Anapeleka vidole vyake, anazamisha kwanza chini, akipenyeza kwa chini, hata nikiondosha kombe kishabeba pande nusu ya nusu ya kila ukizama zaidi ndio unapoipatia kile kitu kwa uzuri zaidi, sio? Na ndio hivi malaika yaghriqu katika nafsi ya mtu ili kuitoa ile nafsi yake wakati wa kumtoa roho. Wanaziati gharqa. Na jamani, wenye kuchimba daa zamani hapa tupo unajua samaki zamani, si tunavuta daa wale, tunatia nini? Natia unga kidogo, au sio? Na kitambaa chako waka tayari. Ukitia unga mara hicho kichwa cha daa kimetokeza. Unamwachia tu, unaongeza unga, unapenyeza vidole kwa ndani chini kidogo, au sio? Ila kupenyeza chini ukimbana ndo utampata, ukipeleka juu juu tu utamkosa, umpati. Kwa hivyo tulipokuwa watoto tukikamata daa kwa dona, natia unga kidogo na kitambaa chako kidogo, papa akija unachimba, kimbana kichwa huyo anakuja mwenyewe. Shapata chambo maweni naenda kuvua na vitembo vile na vichango vidogo vidogo na kui. Almuhim hapa maana ya hii gharqa, ukizama bimaana nini? Malaika ambao wanatoa roho za makafi kwa nguvu wanazivuta. Unaambiwa roho inapotoka kila sehemu ya mwili unahisi kama kwamba unapigwa panga kila pahala katika mwili wako. Lakini indama taghriqu almalaika litanza, kuna kuchukua tukhriju, anatoa kwa taratibu khuruj, lakini naza kumuondoa mtu alipoganda, sasa unamtoa kwa chini kabisa ukamvuta na mashina yake na kila kitu. Naza ruh inaitwa. Kwa hiyo ndio maana yake nini naza. Tazama Mwenyezi Mungu atumia neno katika sura Al-Imran tunasoma nini? Qul illahumma malikal mulki, sema wewe Mola mfalme wa falme. Qul illahumma malikal mulki, tuti mulka, unampa nani ufalme umtakaye. Halafu sehemu ya pili inasema watunzi'u, maana yake almulka mimman tasha. Hakuna mmoja ataka kutoka kwenye kiti cha ufalme. Kuna mtu atakondoa kiti cha ufalme huyo lazima ang'olewe. Kwa hivyo ndio inakuja nini, sio tukhrija watanzi'u almulka mimman tasha, unavuta kabisa unamtoa, umpa atakaye. Maneno, kila neno lina maana yake katika Qur'an. Hii ndio ijazi al-Qur'an. Katika maana ya maneno utajua kwamba haya maneno sio mwandishi binadamu abadan, bal min Allah. Watanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo hapo wanaziati gharqa, kiapo hichi kwa malaika ambao wanatoa ruh arwah za makafiri huku wakizama katika miili yao na kuvuta, halafu muqabil dhalika wanashitati nashta. Hapa na hapa kwa wale malaika binashat, kwa upole, kwa furaha, kwa raha kabisa. Nashta, mvuto mdogo mdogo, anavuta roho za muuminin kwa taratibu, hata ikawa kwa nguvu kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kinyume na haya maneno, lakini ujue kwamba ile nashitati sio maana yake ndio baba kidogo kidogo unatoa, lazima kidogo usikie nini. Mtu ufutwa dhambi zake akapewa kila aina mitihani, halafu Mwenyezi Mungu akimtakia huyu mtu pepo humtia maradhi, mpaka anafika sasa kumtoa roho na bado imebakia bakia za juu juu zile, humshadidia katika nini, katika kumtoa roho ili arudi kwangu kayaumi waladatu ummu, kama siku alizaliwa na mamake, yani hana dhambi. Kwa hivyo tashdid katika ikhraji ruh, katika kutoa roho, moja katika pia si lazima kwamba iwe ni sababu kwamba mtu anakwenda motoni, la, inaweza kuwa ni sababu ya kwamba nini, Kumsafishia kabisa zile dhambi za mwisho zinatoka kwa tabu ya kutoka roho. Akasema nini Mtume sallallahu alaihi wasallam na jasho linamtoka, akasema inna lilmauti la sakarat, inna lilmauti la sakarat, ina shida ina tabu. Allahumma hawwin alayya sakarati almaut, nifanyie wepesi katika kutoa roho, katika shida za mauti, katika kutoa kwa roho. Allahumma hawwin alayya sakarati almaut. Kwa hivyo hapa wanashitati nashta, anaapa kwa wale wenye kutoa kwa polepole eh. Halafu wa ni kiapo cha mwanzo naziati, wa kiapo cha pili nashitati. Malaika wa mwanzo tofauti na malaika wa pili, sawa? Arwah al-kuffar na arwah al-mu'minin, wallahu alam. Ya tatu wasabihati sabha, hawa sio kutoa roho, hawa ni wenye kutekeleza wanaokalifishwa. Aya ya tatu ni kiapo cha tatu, lakini kiapo cha tatu hakishii hapa, kinaendelea na dalili haijaja aya ya nne wa imekuja nini? Fa fasabiqati, maendeleo yale wasabihati sab'a fasabiqati sab'a, na wale wenye kuogelea katika anga wanaogelea muogeleo wasabihati sab'a, yani ule muogeleo ni wa spidi kabisa, na si lazima kuogelea katika maji na kuogelea katika anga. Mwenyezi Mungu anatumia neno sabaha, yasbahu, yani kwenda katika anga, katika space, kama ilivyokuja katika surati Yasin, wa kullun fi falakin yasbahun. Zote si nyota, jua, mwezi, na zote zilizokuwa juu huko, maplanet na kila kitu, kullun, zote ziko katika falak, katika anga, yasbahuna, vinaelea sawa, vinaelea, vinaogelea, yote sawa. Kwa hivyo asibaha, ukiacha maana kwamba mwendo katika bahari na mwendo katika anga pia, kullu fi falaki yasbahun. Wasabihati sabha, kuna bahari huko malaika kupaa kwenda zao, kwa sababu malaika katika sura Sajda anasema Allah yudabbiru amra min as-samai ila al-ardh thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Yudabbiru al-amr, Mwenyezi Mungu anadabiri kila kitu jambo, min as-samai ila al-ardh, kila siku, kila dakika, kila sekunde malaika wako mabio tu, kila mmoja anatekeleza yale yanayokalifishwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja na kazi yake. Ulimwengu na kazi chungu zima mnazojua na msizojua, na zote hizi Mwenyezi Mungu anawakalifisha malaika, na huku wanatekeleza kwa spidi, hakuna kupumzika, hakuna nimechoka, hakuna ngoja nkale, hakuna ngoja nipumzike, abadan, moja kwa moja. Wasabihati sabha, na wakiogelea katika anga na kwenda kutekeleza katika safari zao. Fasabiqati sabqa, na huku wakishindana, sabiqati sio ovyo ovyo, sabqa sa mashindano, wakishindana mshindano wa hali ya juu kabisa, yani wakishindana kwa spidi kubwa kabisa, wakitekeleza kabisa, hamna dharau, hakuna kupuuza. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamaasi Mwenyezi Mungu wale wanaoamrisha na wanafanya kwa kila wanachoamrishwa. Kwa hivyo hapa fasabiqati sabqa falmudabbirati amra, huku wakikimbizana mbio, wakiogelea, wakenda kwa ajili ya utekelezaji, kila mmoja katika mbio, katika harakati za juu kabisa. Halafu hapa falmudabbirati amra, na huku wakitekeleza amra, mambo wanayokalifishwa na Mwenyezi Mungu. Falmudabbirati amraha, malaika wanadabbir umur, wanatengeneza amri, na Mwenyezi Mungu ndio anawakalifisha, yudabbiru al-amra min as-samaa ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi, ikisha wanapaa kwake Mola fi yawmin, katika siku kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Yudabbiru al-amr, Mwenyezi Mungu anadabbir kila kitu. Akiona yudabbiru al-amr, khalas, mambo yote yanayotekelezwa haya min tadbiri ilahi, tadbiri ya Allah mwenyewe. Yeye ndio mpangaji, yeye ndio muamrishaji wa kila kitu, anaamrisha malaika wake wakidabir amri, falmudabbir ati amra. Sasa basi, katika viapo vyote hivi inakuja hicho kitu chenyewe kilichokuwa muhimu hata kikastahiki kiwapiwe. Kitu gani hapa Mwenyezi Mungu anataka kusema? Hayo yote utangulizi wa viapo kuonesha umuhimu wa hicho kinachotaka kutajwa. Muhimu kinachotaka kutajwa. Sasa hivi tumetoa mifano ya malaika ngapi? Naziati, nashitati, sabihati, sabiqati. Aina nne za malaika. Na kila mmoja na kazi yake tumeelezea, sio? Sasa basi hapa kiapo chenyewe maana wewe nitakupiga wewe, wewe mshenzi wewe nitakupiga wewe.
Inakuwa kidogo kali, na ukija wallahi wewe na sauti juu kapaisha, nitakuonesha sasa hivi na kiapo tena atakimbia mbio. Huyu madha katia kiapo bila shaka kina nini atakusudia, na madha hapa lazima atatenda. Sasa hivi kwa binadamu hali je, Mwenyezi Mungu akiona hapa kuonesha hicho chenyewe kusababisha hichi kiapo chote kina umuhimu. Hapo tena kwambia yauma tarjufu rajifa. Haya ndio maneno aliyotaka kuyasema, lakini katanguliza viapo kwanza, lakini ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakusudia yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubu yawmaidhin wajifa absaruha khashi'a. Yauma tarjufu rajifa, siku ambayo itapotetemeka arrajifa, kile cha kutetemeka, tupotetemeka. Inna zalzalata saati shay'un adhim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim. Arrajfa, rajfa mtikisiko, mtetemeko, rajfa, zalzala na rajfa. Rajfa ndogo zaidi kuliko zalzala, lakini hakuna kidogo siku ya Kiyama, kwa sababu hakuna kilichobakia. Yote ardhi yote itaondoshwa, mbingu zote zitaondoshwa. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawat, zote zitaondoshwa zibadilishwe, hakuna. Faidha hum bisahira, huko juu kama aya inapokuja mbele huko. Yauma tarjufu rajifa, siku kitapotetemeka kile chenye kutetemeka. Na hii dalili vinavyodabiri kupanga mambo na kuyaendesha kwa mujibu wa vilivyohusishwa, bila shaka saa ya kiyama itafika. Yauma tarjufu rajifa tatbauha radifa, siku hiyo ndio saa ya kiyama ishafika. Utaziona qulubun yaumaidhin, nyoyo yaumaidhin. Na hapa rajifa na radifa wamesema hapa maana yake yani zile yale mabaragumu yanopigwa, baragumu la mwanzo na la pili. La mwanzo yauma tarjufu rajifa, ndio hiyo nini, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, moja tu. Na kuna ghaya, kuna nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Kwa hivyo kuna mara mbili utapigwa baragumu. La mwanzo arrajifa, tatbauha, ikifuatiwa na nini? Arradifa, hiyo ya pili hilo. Wama yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, na hii katika sura Yasini pia imetaja ilipopigwa baragumu wote watakimbilia, watatolewa manini kwenye makaburi yao yote watatolewa. Ataambiwa yalla, sasa hivi ndio wadi umeshafika. In kanat illa sayhatan wahida, ukelele mmoja tu. Faidhahum jami'un ladaina muhdharun, wote kwetu sisi watahudhurishwa kwa ajili ya hisabu siku hiyo. Tatbauha radifa, rajifa na radifa, tatbauha radifa. Ya mwanzo itakuwa hapa imetumika jina rajifa kama wanavyosema tafsiri, baragumu la mwanzo linalopigwa rajifa, tatbauha ikifuatiwa na nini? Arradifa. La pili inaitwa radifa hapa, itafuatia na radifa siku hiyo tena, qulubu yaumaidhin wajifa. Wacha tusite hapa, tutasimama. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.